Yes, hali gani mwanamichezo, karibu tena kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Super Diego Nixon Bon. Nyuma ya kamera amesimama uzuri kabisa Jafe wa mipango. Tukiwa tumeianza safari ya hamasa za Young Africans kwa mashabiki kuelekea kwenye mechi yao ya kimataifa dhidi ya Al Hilal, na leo tuko na mwenye Yanga yake MZEE wa UTOPOLO. Bwana, hii miwani kama Terminator ise. Uhali gani?
Bwana, safi kabisa ndugu yangu. Unajua sasa hivi kweli ni amsha amsha kweli kweli, wiki amsha amsha, unamwamsha mtoto, mtu mzima, kijana, mzee, bibi, unamwambia mkamate mkamate, twendeni tukamgonge Mwarabu. Unajua ule kabla mpira hujaanza ile dakika ya kwanza waga yule refa waga anapuliza.
Ndio.
Hapo ndo game linapoanzia sasa kwenda kwenye
Uto, lakini hizo mbona filimbi tatu ndizo za kumaliza mpira hizo?
Unajua hii nimepuliza wakati mpira unaisha kwamba Mwarabu kashakufa tatu, lakini hapa sasa leo tuko kwenye hamasa. Hamasa hii kwamba ukifika kwenye nyumba ya mtu unajua kabisa huyu ni shabiki wa Da Young Africans. Ukifika mlangoni usimwite Juma, usimwite Mohamed, usimwite Husna, usimwite Asha, unampigia filimbi tu. Lazima amke. Anajua kabisa siku ya Jumamosi kuna jambo, na jambo lingine kwamba timu ya bara la Afrika inayojulikana ulimwenguni kote, Yanga Da Africans. Unaona jina la mwisho kwamba Da Yanga Africans. Yaani umetaja Dar es Salaam na Afrika zima kiujumla kwamba siku ya Jumamosi kuna jambo la kitaifa, na sio jambo la kitaifa tu, hili ni jambo la kidunia kwa sababu Yanga inajulikana duniani kote. Kwa nini nimekwambia kwa nini inajulikana duniani kote? Unajua baada ya Fiston Kalala Mayele kucheza mechi moja, kuchukua mipira ya kafu miwili, ulimwengu mzima umeshajua kabisa Fiston Mayele hawezi kufikiwa hata na Ronaldo hata na Fernandes. Kwa nini? Ala.
Utopolo. Kuna Haaland chuma unakipata hiko.
Ngoja, ngoja, ngoja. Wao unazungumzia kwenye mambo ya uchezaji mpira. Tunakwenda kwenye mambo ya kunyakua mipira, kwa sababu mipira ya kafu ukishauchukua ni sawasawa umewafilisi kafu. Kwa sababu mimi juzi nilikuwa na chati na rais wa kafu, wakawa wanalalamika, nikawauliza nyinyi mnalalamika nini Fiston Mayele kuchukua mpira?
Ndio.
Anakuambia katutia hasara. Nikawauliza hasara, si mtanunua mpira mwingine? Wanakuambia mpira wa kafu kiubeba ni sasa umebeba golden denifu, yani ni madhahabu matupu mle. Kwa sababu ule mpira wamesema mpira mmoja unauzwa 800,000, kwa mipira miwili 1,600,000. Sasa piga mahesabu 1,600,000. Wanachosikitika kafu ni kwamba Yanga mechi moja tu kachukua Fiston Mayele, yani mipira ya 1,600,000. Hiyo mechi moja. Je, Yanga mpaka anakwenda kuingia makundi, yani kumgaragaza yule Mwarabu, atachukua tena mipira miwili, yani 1,600,000. Mechi mbili, milioni ngapi? 3,200,000. Piga mahesabu. Tukiingia kwenye makundi kule tunaanza kuhesabu pointi. Je, zitakuja timu ngapi mpaka tunaingia kwenye fainali za kombe la kafu kwenda kubeba ndoo ile? Je, Fiston Mayele ataondoka na mipira mangapi? Hapo ndo kafu wanapoumia kichwa hapo. Na mpaka leo hii wameandika barua pale Yanga, wanaomba Mayele asicheze kwenye mechi hii ya kesho kutwa. Lakini kuna yule mshauri wa rais wa kafu anasema sasa wewe ukimzuia Mayele asicheze, na wakati ibara 1938 ndani ibara 1938 ndani ya kipengele namba nyui, kipengele namba hii ibara ipo kwenye hii katiba, hii kifungo nyui, yani hii ibara ni kwamba inatungwa sheria kwamba mchezaji akisajiliwa ndani ya klabu ni lazima acheze hata akichukua kwa siku, kwa sababu akifunga, sheria inasema akifunga magoli matatu anaondoka na mpira mmoja, akifunga magoli sita mtu mmoja anaondoka na mipira yote miwili.
Hii ibara ya wapi? Katiba gani hiyo?
Unaona sheria hiyo ipo. Sasa ukimkataza mchezaji na wakati sheria inaruhusu kwamba mchezaji akishasajiliwa ndani ya klabu na we mwenyewe kafu umeidhinisha kwamba huyu ni mchezaji kalali wa klabu fulani, kwa nini asicheze? Kwa ni lazima acheze. Hapo rais wa FIFA ikabidi agune aseme mama yangu tutaishiwa mipira mwaka huu. Hey!
Kwamba mipira kafu hawana.
Na ndio maana tumetangaza kwamba kuanzia sasa Yanga inavyocheza tunaomba wale kafu wale wao wanakuja na pick up ya mipira, maana itakuja kufika kipindi Mayele atachukua mpira, Kisinda atachukua mpira, kama kesho kutwa Kisinda anacheza, Morrison atachukua mpira, Morrison anacheza, ameshaishi.
Kisinda bado
Jamani, tayari Jana mimi nimeona kwenye peji ya Kafu wanasema Kisinda ruksa kucheza Yanga kwa sababu vile vipengele tayari vishaka ni kama faini.
Kisinda huyu.
Engineer Hersi kashalipa, unaona bana. Kwa amesharuhusiwa kucheza ligi kuu, hata jana ile tuliocheza na wale sungusungu kutoka pale Mlandizi. Alikuwa anacheza kabisa, lakini tukaona akisema acheze Kisinda. Unajua siku ile kulikuwa kuna Waarabu mchongo walikuwa wengi kweli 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 pale uwanja wa Taifa. Sasa tukisema Kisinda acheze, Waarabu mchongo angechukua zile video wangemuona Kisinda zile mbio za kipindi kile bado anazo, kwa Waarabu wangemsoma, wanajua kabisa tukimkaba Mayele, tukimkaba Kisinda biashara shaisha. Na ndio maana tukaona huyu Kisinda baba we tulia, na ndio maana unakuta hata nani yule big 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 Lima hakucheza, yule mtoto yule Azizi Kingi hakucheza. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani tumeficha silaha za kwenda kumwangamiza Mwarabu. Eh bwana, Jumamosi tunampigia pira linaitwa parakatakatumba. Kwa watu watakana hilo pira parakatakatumba wao wenyewe kwanza hatutaki tuambie sasa hivi, maana Waarabu mchongo wapo.
Ndio linakuwaje?
Kwa hatutaki tuambie kwamba hili pira la parakatakatumba linapigwaje pigwaje. Kwa hiyo siku ya Jumamosi shabiki, mwanachama yule, hata vielele ambao wale Waarabu mchongo waje, lakini wakija watakuja na shangilia, wataondoka wananuna. Kwa sababu ni jinsi gani Mwarabu tulivyomwandalia kombora. Kwa sababu sisi tunataka ile mechi, tunataka tuimalize hapa hapa, kwa sababu tumeangalia Waarabu wale mpira hawana, kwa sababu wamecheza na Sande Joseph mpira mimi nimeuona wamecheza pale kwake pale Sande Joseph mpaka dakika 80 Mwarabu ulimi umemtoka, ulimi mpaka unaburuta chini, kafa 2-1 pale. Wameenda kwenye mechi ya marudiano kule Uarabuni pale pale nyumbani kwake, pale pale nyumbani kwake, uwanja wa kwake, nchi ile ya kwake, uwanja wake, timu, mashabiki wake wamepelekewa pira na mbio mpaka mimi nikajua hapa tunaingia nani na Sande Joseph. Mwisho wa siku alivyoona ulimi huu, Mungu nisaidie, baba nisaidie, tuingie hata si wenyewe. Baba ndio ikapatikana kile kipenalty mchongo. Na kipenalty mchongo kikupatikana hivi hivi. Ikafanyika pale hujuma za mashabiki. Unajua kumbe nimekigundua kitu kwamba sisi mashabiki kumbe ni muhimu sana uwanjani. Ikabidi waambie wale mashabiki fanyeni mambo yenu. Ndio hiyo ikafanyika cha kubanga cha kubanga, wakawasha mamoshi kule uwanjani, kule juu kule uwanja wote ukatapika moshi. Unaambia wachezaji wa St Joseph mimoshi hajazoea, basi uwanja wote ukageuka tanuri la mkaa. Kwa hiyo wale wachezaji wa St Joseph wakawa waonani, ndio mchosoka akambetulia mwenzake, kapatikana penalty mchongo. Ndio hiyo akasema kwamba ameingia kwa miguu yote miwili. Ameingia kwa miguu miwili, kwa miguu miwili wapi yule? Yule chakubanga cha kubanga ana mpira na maajabu.
Uto hapo hapo kwa kikosi chako. Tuisila amerudi. Tuisila ameanza mechi dhidi ya Ruvu Shooting. Tuisila unamuonaje? Kuna ambao bado wanabeza kwamba hajarudi Tuisila yule ambaye aliondoka hapa. Tuisila umemuonaje binafsi? Ulikuwepo uwanjani?
Kwani mechi ambayo Tuisila Kisinda kacheza ngapi? Si ile ile moja ya juu ya juzi.
Ndio.
Sasa wewe angalia hata Mayele mwenyewe juzi alivyocheza. Yaani sio Mayele yale ambao watu wamemzoea kwenye mechi za kafu. Na Tuisila Kisinda kama nilivyokueleza kwamba hata mechi ile ya juzi ile tungesema tumpelekee pira linaitwa Parakatakatumba, pale kulikuwa kuna Waarabu mchongo. Kwa tukaamua tufiche yale makali. Unajua siku zote ukitaka kumfukuza mwizi usimuonyeshe dalili kabisa unataka kumuua. Wewe mfukuze mwizi, sasa ukimkamata sasa ndio hapo unapomuua kwa kutumia panga, kwa mawe, kwa shoka, utajua mwenyewe. Kwa hata juzi tuliona Waarabu mchongo wako wengi, na ndio maana tukawaambia jamani, kwanzia wewe Kisinda usikimbie zile mbio zako, Waarabu atakusoma hawa. Wewe Mayele usiteteme, Waarabu atakusoma hawa. Waarabu mchongo na Waarabu mchongo wapo hapa kwa wingi, tena walijaa kweli kweli hata juzi ile. Kwa hiyo punguza spidi zako za mwendo wa defender, mwendo wa helicopter. Hizo defender utakuja kuzionyesha kwenye mechi ya wale Waarabu. Unaona bana? Bwana, kama uamini, subiria siku ya Jumamosi uone Kisinda ile focus ya zamani, mwendo wa defender, mwendo wa helicopter bado anayo au hana?
Lakini binafsi kama wananchi mlimmisi Kisinda. Yaani zile mbio zake mlikuwa mnazihitaji sana ndani ya uwanja.
Moja kati ya mtu ambaye alilia wakati Kisinda anauzwa ni mimi mojawapo. Mimi mchezaji nikishamuona anajua kupambania nembo, mimi kwa kweli alafu nisikie kauzwa, yani mimi huwaga napingana kabisa na uongozi, nasema viongozi, kama kulikuwa kuna shida ya pesa, mtuambie, si mashabiki tutahamasishana huku, tutachanga pesa huyu mchezaji abaki.
Na ulikuwa tayari kuchanga.
Mimi nimekwambia kama kuna jambo lolote, hata kuna kikwazo chochote, mimi moja kati ya mahamasa wakubwa, hata mashabiki wanipigiaga simu kwamba kama kuna jambo lolote hapo Yanga hakuna kuuza mchezaji, itolewe hamasa. Bwana Kisinda kwani aliuzwa kwa bei gani? Si bei che kabisa. Kwa nini tusichange sisi wenyewe mashabiki, mchezaji abaki? Kama Mayele tunataka kumchukua, lakini watu tukapiga piga makelele, Mayele hapa ondoki. Kama mnataka kumuuza Mayele, nyinyi viongozi wote ondokeni hapo, Mayele lazima abaki. Moja kati ya mtu ambaye amefanikiwa kubeba ndoo ya mwaka huu kwenye ligi kuu ni Fiston Kalala Mayele.